Jambo na mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV pamoja na Lobi TV. Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior pamoja na Lobi mwenyewe. Tuko hapa na mwamba kabisa Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba. Kuzungumza naye mengi ambayo yameendelea kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Mara ya mwisho tulizungumza naye mengi, ukimya wa Simba kuelekea Kariakoo Derby, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kujitokeza kwa kiasi kikubwa. Mikoi Kisugu, safi kwema, Fresh kabisa, mzima.
Yes, mambo vipi? Salama, mambo zaidi. Salama, namshukuru Mungu mwingi wa rehema.
Kubwa zaidi tulizungumza mara ya mwisho kuhusiana na ukimya wa Simba kuhusiana na Kariakoo Derby na ukazungumza, lakini kabla hatujarudi pale kwenye swala la dabi, kuna kitu kimeibuka, kipo kama tetesi sasa hivi hakijawa rasmi. Kuna sakata linazungumzika kwamba FIFA tayari wametua nchini kufuatilia hii issue inahusiana na Kariakoo Derby. Kwanza umekutana na hiyo taarifa?
Yes, taarifa nimeiona na mimi baada ya kuiona taarifa nilistuka kidogo, lakini nami nikasema kwamba ngoja nitafute taarifa kamili katika jambo ambalo tayari nimeshakuja kuleta taharuki hususan kwa wana michezo. Ni kweli kwamba nimejaribu kufuatilia, lakini nimegundua kwa asilimia 96 lina ukweli. 96 lina ukweli.
Asilimia nyingi sana.
Yes, lina ukweli. Kwa hiyo wako hapa wanaendelea na uchunguzi wao, lakini kikubwa tuachie. Mimi naamini kwamba wao wamekuja kufanya kile ambacho walichotakiwa kukifanya, lakini sisi kama taifa tutasimama katika msimamo wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Unajua kuna baadhi ya watu wanashabikia sana ili swala la FIFA. FIFA alipoingia katika nchi yako, hususan katika swala la michezo, kiukweli ukiangalia kwa namna ambavyo ninavyojua na baadhi ya nchi ambazo ninazoziona wanakutana na marungu ya FIFA. Binafsi kama Kisugu siombei chochote kitokee baya zaidi ambalo FIFA atakwenda kutuhukumu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kuna muda mwingine tusiangalie maslahi ya kwetu binafsi, lazima tuangalie maslahi ya taifa hili. Ukienda kwenye rekodi ya karibuni ya miaka 7 mpaka miaka 8, ukiangalia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia taifa la Kenya, kwenye football wa Kenya wenzetu kuna hatua walifanyaje? Walipiga. Lakini kwa bahati mbaya wa Kenya hawa walipokwenda kukutana na rungu la FIFA, mpaka sasa hivi wa Kenya bado hawajarudi kwenye standard yao. Leo hii wa Kenya wamekuwa kama watoto wadogo kwenye soka, ndio kwanza wanaanza kufanyaje? Kujitafuta.
Sure.
Kwa hiyo wako Watanzania wengi kwa sababu za interest wanaamua na wanaomba litukute rungu ili taifa hili liweze kusimamishwa katika upande wa michezo. Lakini madhara yake wanayajua, hasara yake wanaijua kama taifa. Ni kweli inawezekana kuna mtu mwingine dhamira impelekei kusema kile ambacho alichokisema, lakini maumivu anayoyapata kwa sababu ya timu yake 1 2 3 aliyokutana nayo yanamsababisha na kumlazimisha kuzungumza yale ambayo yeye anayofanyaje, anayozungumza.
Anayezungumza.
Na ndio maana nitasema na nitaendelea kusema, mpira ni mchezo wa hisia. Tunapokwenda kufanya maamuzi kwenye football, tusiangalie interest zetu, twende tukaangalia kwa maslahi mapana ya taifa hili. Wanasema na nitaendelea kusema. Mimi kuna muda mwingine huwa nasema mpira au mechi ni vita baridi ambayo inapelekea kila kitu ambacho kinachopatikana kwenye vita kinapatikana kwenye mpira. Kwenye vita kuna watu wanakufa, lakini kwenye mpira dakika 90 kuna watu wanafanyaje? Wanakufa. Aidha mchezaji au mashabiki. Kwenye vita kuna watu wanavunjika miguu, kwenye football pia kwenye mpira watu wanafanyaje? Wanavunjika miguu, aidha wachezaji au mashabiki. Kwa hiyo kila jambo ambalo uliona linapatikana kwenye vita, lazima ukubali kwenye mpira linafanyaje? Linapatikana.
Inapatikana.
Hii yote kuonyesha namna ambavyo mpira ulivyokuwa mchezo wa hisia.
Wahisia.
Kuna muda mtu adhamiri kusema, lakini kwa maumivu analazimika kusema. Binafsi naomba sana, naomba sana. Najua hii kauli kuna watu itawachukiza. Najua kuna watu watazungumza vibaya juu ya kauli ambayo nitakayetamka.
Lakini najizungumzia kama mimi Kisugu, nisingependelea kuona namna ambavyo nchi inapata rungu hii na FIFA. Kwa hiyo tubaki kwenye dua na sala, tuache uchunguzi uendelee.
Isa,
Lakini warning yangu, tubadilike.
Uone kwenye eneo gani tubadilike Kisugu?
Tubadilike. Moja, mimi naamini tubadilike sana kwenye maamuzi. Tusiende kufanya maamuzi kwa maslahi ya fulani, tuende kufanya maamuzi kwa maslahi ya taifa. Leo hii nchi huwa nasema na nitaendelea kusema, 2027 inaenda kuandaa mashindano ya AFCON. Tumebakiza miezi miwili. Nchi inakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Kuna pesa za walipa kodi nyingi zimeshatumika, aidha kwenye viwanja vipya au kwenye viwanja ambavyo vinakwenda karabatiwa. Leo pesa zile ambazo zimetumika za walipa kodi, walipa kodi wanategemea kupata burudani kupitia pesa zao ambazo ziweka, alafu kesho mnaambiwa nyinyi mpira hamchezi. Niwaambie wenye madaraka na mamlaka, zimu likujualo alikuli likakwisha.
Zimu likujualo.
Alikuli likakwisha.
Ukiangalia Kisugu kwenye hili tunapozungumzia FIFA wametua nchini na wamethibitisha kwamba ni 99%. Linalohusiana na hili kubwa zaidi hadi wao kutua hapa ni kuanzia Machi 8, Kariakoo Derby ndio imehusika kwa kiasi kikubwa kwa viongozi kuonekana kushindwa kufanya maamuzi yao wao wenyewe binafsi na kuamua kushirikisha serikali kwenye hili. Tuanzie kwanza hapo. Tukianza kwenye hili, viongozi ni wameshindwa kufanya majukumu yao na huenda tunapoelekea kwenye huu uchaguzi hawastahili tena kuwepo katika madaraka haya ambao wako nayo.
Kwanza mimi siamini kwamba dabi ndio imesababisha FIFA waingilie kati katika hili sakata. Kwa sababu ukifuatilia kimakini barua yao na kiuasilia, wenyewe wanadai wameanza uchunguzi takriban miezi miwili iliyofanyaje?
Imepita
Imepita. Maana yake sakata na sekeseke si kwenye dabi
miezi mingapi?
zaidi ya miezi miwili.
Miezi miwili. Dabi ilianza miezi mitatu iliyopita, ilikuwa ni mwezi wa 3 kama unakumbuka.
Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 8.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 8.
Lakini mimi
Tarehe 8 mwezi
ninachojua sakata hili jambo si mwanzo wa kwenye dabi. Yako malalamiko ambayo watu walilalamika muda mrefu. Watu walifika mahala walisema, mbona ligi yetu kuna watu wanadhamini hali ya kuwa football haitaki. Na hii leo mpaka hadithi inayokuja ngumu, hatujui nani aliwaambia wale mabwana huko kuna shida. Au mlisema nyinyi mtanange?
Si hatukusema, lakini nimekutana na taarifa kwamba watu wanahusisha kwamba huenda Simba mmefanya jambo.
No comment. Tuache tu. No comment, tuache tu.
Kwa dabi haihusiki, lakini nimekutana na taarifa kwamba dabi inahusika kwa kiasi kikubwa kama ulivyozungumza. Miezi miwili imeanza, Kariakoo Derby ilitakiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3, sasa hivi tuko mwezi wa 6. Hiyo miezi miwili ni ndani ya sakata la dabi.
Mimi nafikiri kwenye dabi hakuna shida. Tarehe 8 imeahirishwa, sababu zikatajwa. Tukafika tarehe 15 dabi ikaahirishwa. Mtanange Nairobi mnisaidie, sababu zipi?
Hazijatajwa sababu.
Kwa nini tarehe 8 sababu zitajwe, tarehe 15 sababu kwa nini?
Zisitajwe. Na hilo ndio inatufanya tufikirie kwamba huenda dabi inahusika.
Hivi leo example, mfano tu mdogo, ikatokea wachunguzi wakauliza, wakasoma barua ya bodi ya ligi iliyokwenda kuahirisha mechi tarehe 15, wanaweza wakakutana na sababu kwenye hiyo barua.
Hakuna sababu.
Unahisi nini kinakuja?
Rungu litatukutia. Zaidi wataziona zile picha.
Mimi naamini tubaki kwenye dua na sala.
Tubaki kwenye dua.
Alafu ili jambo tuondoe ushabiki. Tubaki tu katika uasilia wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo gumu, ni jambo zito, ni jambo ambalo watu wengi wana discuss kwa interest. Lakini mimi naamini kwamba tuna management makini, itakaa vizuri, itakaa sawa sawa.
Tukiwa kwenye hili jambo Mikoi Kisugu, tukilitazama bado kuna sintofahamu ya tarehe 25 ya Kariakoo Derby. Tulizungumza na wewe kuhusiana na ukimya wa klabu yako na ukaweka wazi kwamba tayari timu ya Simba imeshatoa majibu kwenye barua ya tarehe 12 kama sio 13 kuelekea huu mchezo kwamba hawataitambua tarehe yoyote ya Kariakoo Derby tofauti na tarehe 15. Tumeona mashabiki wenzio wa Simba wakiwa wanaelekea kuisapoti timu Tabora wakiweka wazi kwamba na wakiimba kabisa tumesalia na mechi mbili tu kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda hili pia linaenda kuleta sitofahamu zaidi.
Mimi nafikiri waandishi, mashabiki wa Simba mwatendee haki. Mashabiki wote wa Simba, wote wa Simba tumewapa dhamana management ya Simba kufanyaje? Kutuongoza. Hivi leo hii Salome, kwenye mechi ya tarehe 25 naelekea tarehe 25, Simba walitoa barua tarehe 12. Ndani ya ile barua kuna sehemu akasema endapo ikatokea mabadiliko yoyote ya mechi hii kuto kutezeka, wao hatutambua tena mchezo wa namba 184. Maelezo yale toka yotoa management ya Simba, kuna lengine washazungumza.
Hawajazungumza chochote.
Kwa hiyo ukimsikia shabiki anasema, usiseme shabiki kasema yeye, yeye kanukuu kutokana na barua ambayo Simba wamefanyaje.
Wamezungumza.
Nyinyi msiwaonee mashabiki wa Simba. Washabiki wa Simba ni watiifu, kuwatii viongozi wenye mamlaka waliokuwepo wapi? Madarakani. Na mimi naamini viongozi waliokuwa madarakani, kilichowasukuma ile barua kwenda kuandika sio wao, kilichowasukuma ni matakwa ya wanachama na mashabiki wa klabu ambao waliwapa dhamana kuongoza. Biblia inasema, Qur'ani inazungumza, atakaye kupiga, atakayeua kwa upanga, kufa kwa upanga.
Atakufa kwa upanga.
Haya maneno mimi nanukuu. Leo akisimama pasi milioni akisema, msiseme pasi milioni kasema, semeni Simba imefanyaje?
Imesema.
Imesema. Waandishi, mlichokuwa mnakitaka kwenye Simba hakipatikani. Tuvae vibwebwe, tuandike magari yetu, tupite mabano na mabango. Sisi hatuendi huko. Sisi ni watu ambao wenye kujitambua. Sisi ni njiwa, sio kunguru.
Nyie ni njiwa?
Sio kunguru.
Kunguru ana sifa gani na njiwa ana sifa gani?
Kunguru hana sifa. Kunguru hajitambui. Na ukitaka kujua kwamba kunguru hajitambui, chukua mzoga kautupe Kariakoo. Mpeleke kunguru Kariakoo, nenda kamwambie ule mzoga upo au haupo. Kunguru atarudi? Kunguru atarudi? Kunguru atabaki kwenye mzoga, maisha yatafanyaje? Yataendelea.
Inaendelea.
Lakini mtume njiwa, njiwa atakwenda, ataruka juu, ataangalia mzoga, atamwambia bwana, nimemwona kule mzoga umefanyaje? Unaendelea kuoza. Na hichi kisa sahihi katika imani ya dini ya Kiislamu. Nendeni mkasome kisa cha Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Baada ile nchi kuingia gharika, walitumwa njiwa na kunguru kwenda kuangalia kule nini kimebaki. Kunguru akakuta mzoga, akatulia, akawa anagonga mzoga. Njiwa akarudi kuleta salamu, akamwambia bwana, kule hakuna kilichobaki zaidi ya kuona nini? Mzoga. Kwa hiyo sisi ni njiwa, sio kunguru. Tunaishi kwa kutumia sana akili.
Sawa. Moja ya mwandishi wa habari ama mchambuzi wa kimichezo ameandika kitu kimoja, naweza nikamtaja HansRafael. Ameandika kwamba ndani ya Simba kuna moto unawaka, kama tusipomuelewa sasa hivi tusubiri baada ya muda tutaona. Ni kweli ndani ya Simba kuna moto unawaka kulingana na hili sakata la Kariakoo Derby. Inasemekana kuna viongozi walienda kukutana na rais bila ruhusa ya viongozi wengine mule ndani. Hebu tuzungumze kwenye hili kwanza, kutoa hofu baadhi pia ya mashabiki ambao hawapati nafasi ya kuzungumza kama wewe.
Kwanza mimi ngumu binafsi kumjibu mwana Yanga. Kwanza mimi ni ngumu kumjibu mwanachama wa Yanga.
Unamaanisha nani?
Mimi natoka nikujue. Leo umenikosea. Na ulichonikosea umesema umemsikiliza mchambuzi. Hansi sio mchambuzi. Hansi ni mwana Yanga ambaye yuko clown kwa ajili ya kuitetea Dar es Salaam Young Africa. Hansi mimi nimemsikia. Mtu yoyote mwenye mitazamo kama mimi hawezi kuizungumza ile kauli. Eti anasema yeye ameukomboa mpira wa Tanzania. Yeye amekomboa klabu yake, kilichokuwa kinataka ndani ya klabu yake kimekwenda kukamilika.
Sio soka la Tanzania. Soka la Tanzania linahitaji kuwa na viongozi weredi ambao wameongoza Dar es Salaam Young Africans ikachukua ubingwa miaka 3. Soka limeongozwa na viongozi weredi ndani ya miaka 3 Dar es Salaam Young Africans imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Soka linaongozwa na viongozi weredi hivi tunavyozungumza, zimebakia mechi 2, Dar es Salaam Young Africans anaongoza ligi ya NBC. Leo ukimwona anatokea kizuruda kwenye kichaka anasema mimi nimekomboa mpira wenye nchi. Aliyakuwa katika kuzaliwa hata miaka 35 hana, maana yake huyu amekwenda kuikomboa timu yake, walichotaka timu yake amefanikiwa. Leo Salome ukirudi, nenda kanisani kwenye ibada, muombe sana Mungu, mwambie Mungu mimi nilikosea, naomba unisamee. Hans Rafael sio mchambuzi, Hans Rafael ni mwanachama na mshiriki wa Dar es Salaam. Na hii beba miezi mitatu mingi Hans anakwenda kuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Wekeni kipande kwa ushahidi.
Miezi mitatu mingi.
Mingi.
Alikamwe tunamweka wapi?
Nasema hivi, nisikilize mimi. Wewe juu ya dunia bwana wewe.
Kuna mazito kumbe.
Wewe nisikilize mimi. Kelele zote Hans alizopiga, mimi nampongeza kwa sababu anatetea ugali wake na maisha yake afanyeje? Yaende.
Endelee.
Msemaji ajaye wa Dar es Salaam Young Africans Hans Rafael. Lobi wekeni hichi kipindi. Mtanange wekeni ushahidi. Baada ya miezi mitatu njoeni hapa ofisini mniulize. Wako wachambuzi wako kwa ajili ya maslahi ya taifa hili, na wako wachambuzi kwa sababu ya maslahi ya vilabu vyao. Moja Hans Rafael. Leo Salome, nenda madhabahuni kamwambie Mungu naomba unisamee. Nilitamka ndio sasa.
Kwamba nimekosea.
Yes.
Hatari.
Wallace Karia anapewa uongozi wa kuiongoza chama cha mpira wa miguu kwa maana ya TFF. Nchi hii haina historia vizuri kwenye football. Bingwa wa Tanzania Karia anachukua ubingwa, anachukua nani? Anachukua milioni 20 bingwa. Leo tunazungumzia kwenye ligi yetu bingwa anachukua zaidi ya milioni 500. Leo Wallace Karia anakuwa anaingia kwenye chama cha mpira wa miguu, hakuna uwekezaji wote uliofanywa. Leo Wallace Karia katika kuingia kwake amefanya uwekezaji wa vituo viwili vikubwa vya michezo kwenye nchi hii. Mnyanjani Tanga, Kisarawe tu Kigamboni Dar es Salaam. Ukiondoa 93 Simba kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Leo hii timu gani ishawahi tena kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika dhidi ya utawala wa Karia?
Haipo.
Alafu leo Lance anakuja na Barampua anasema nimeukomboa mpira wa nchi. Wewe umeikomboa Yanga. Kwa sababu Kasongo anakuja kuleta kanuni no kudhamini timu 8, na nyinyi mnataka timu 8 zidhaminiwe kwa sababu ya maslahi ya timu yenu, mmekwenda kumtoa, na ndio maana mnatangazia watu mmekwenda kujikomboa. Huu ndio kweli. Yako mambo tutasema. Iko gari njiani, najua mpaka chassis number inatoka Japani, kuna mtu kanunuliwa, mimi najua.
Gari. Kumbe mambo yana faida sana.
Wache watu warukeruke wapige kelele, wana maslahi nayo.
Kumbe mambo yana faida sana Kisugu.
Na ikifika nitakwambia ni gari ile pale mpaka meli iliyobeba BL number naijua.
Na inamhusu nani?
Na kama huyu mtu ananielewa saizi anabisha aseme Kisugu muongo, nimtumie BL number ya gari yake. Kanunuliwa mtu gari. Utakosa kupambana kwenye maiki.
Hatari. Kisugu, tuzungumzie kitu kimoja pia. Msimamo wenu mmeshauzungumza. Umezungumza kwamba kwenye hili sakata la FIFA baada ya kutoa hapa nchini na 96% kwamba kila mmoja sasa hivi tuuangalie mpira wa Tanzania na sio mambo binafsi. Hatuwezi kuweka mambo kando binafsi kwenye hili na tukaona maamuzi mapya ya Simba kuamua sasa kutoa msimamo mwingine tofauti na ambao waliotoa tarehe 12 kwa ajili ya mustakabali mzima wa Tanzania.
Mimi nafikiri swali lako zuri sana, lakini sio wa Simba ndio na mamlaka kulijibu hili swali, kwa sababu wao ndio wanaandika barua. Sisi kama mashabiki na wanachama tunawapa support kwa sababu wako madarakani. Wao kama wakiona vingine wanaweza wakaja, lakini niwaambie tu viongozi wa Simba hawako pale kwa maslahi yao, wako pale kwa maslahi ya nini? Ya Simba.
Ya Simba.
Na Simba ni jina, lakini nyuma ya Simba kuna nini? Kuna watu. Lazima wasikilize maneno ya mashabiki na wanachama wao, nini wanahitaji juu ya hii mechi. Yes.
Hivyo ina maana kabla hawajafanya maamuzi yoyote kwenye tofauti na ule msimamo ambao waliutoa, ni vyema wakawashirikisha wanachama na mashabiki kabla ya kuja mbele na kutoa maamuzi yao binafsi
Hakuna sababu ya kuwashirikisha kwa sababu tayari tumeshawaamini. Yaani kumchagua kiongozi tayari umeshatengeneza na nini? Imani. Maana yake anakwenda kuliamua lile, si kwa matakwa yake, anakwenda kuliamua lile kwa sababu maslahi mapana nini? Ya Simba.
ya Simba.
Sisi tunaelewa vizuri. Na ndio maana sisi wana Simba baada ya ile barua kutoka tarehe 12 hakuna barua nyingine tulofanyaje? Tulioiona, ambayo barua hii tulitegemea kama ingekuwa inatoka kwenda kuyakana maneno ya tarehe 12, kana kwamba wenzetu walivyokwenda kuikana barua yao. Tunasimama na barua ya tarehe 12.
Tunasimama na barua,
Ya tarehe 12. Waswahili wanasema huruma sio nini?
sio malezi. Kama Kisugu, uko tayari kuona msimamo wa tofauti na huo, ukiachana na viongozi ambao mmewaamini wanaweza kufanya maamuzi kwa ajili yenu?
Mara nyingi nikikaa kwenye mic huwa sipendi kuzungumza kama Kisugu. Napenda kuzungumza kama mwanachama wa Simba. Na mwanachama wa Simba, slogan ya Simba nguvu.
Moja.
Akisema Simba wa Tabora ndio amesema Simba wapi? Wa Dar es Salaam. Tunasimama na barua tarehe 12 kwanza. Kama kuna vinginevyo uongozi atatuambia.
Nimekuelewa. Kisugu, leo mna mechi dhidi ya Ken Gold. Hawa ni timu ambayo tayari imeshuka daraja. Tuzungumzie huu mchezo. Unaenda kuwa ni rahisi kwa upande wenu kwa sababu ya status ya Ken Gold wanashuka daraja, ama kuna ugumu mnaweza mkaupata kwenye huu mchezo, maana mnazihitaji sana hizi alama tatu?
Mimi naamini kwenye historia mwaka huu ukiondoa fainali ya shirikisho Simba na Berkane, naamini Simba mechi nyingine ngumu anakwenda kucheza ni leo dhidi ya King Gold. Mimi binafsi. Yaani ukiondoa na mechi ya Berkane, mechi ambayo mimi naamini Simba anakwenda kucheza ngumu kwenye maisha yake ni mechi ya leo dhidi ya King Gold. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tayari imeteremka daraja.
Daraja.
Tunakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wale wa King Gold wote wa mwaka huu hawajui hatima yao ya kesho, lakini wanajua mechi ya leo ndio inatupeleka sisi sokoni, aidha tukanunuliwe au biashara ikafanyaje ikaisha.
Ikaisha.
Kwa hiyo wachezaji wa King Gold watakwenda kupambana ili kwenda kuwashawishi watu wengine, kwa maana wajiweke sokoni ili waweze kununuliwa na timu nyingine. Maana yake lazima hiyo mechi itakuwa na nini? Na ugumu ndani yake. Sisi kama Simba tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu. Tutabaki kwenye dua na sala. Mwalimu Fadlu anajua, wachezaji wanajua majukumu yao. Mimi na imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba anapata matokeo mazuri. Na watu wa Simba tunaamini point tatu zinapatikana kwenye pichi dakika 90.
90.
Point tatu hazipatikani kwa maneno kana kwamba kama alivyofanya Kulwa na Doto. Doto na Doto atakwenda kumfunga Shabani ili maisha yafanyeje? Yaende. Ziko mechi matokeo tayari zinajulikana.
Mechi gani hizo?
Yanga leo anakwenda kumfunga Prison ya Mbeya. Hakuna siri. Na Prison ya Mbeya mechi ya mwisho anakwenda kumfunga Singida. Baki na Mike. Ndio.
Kwamba Yanga
Yanga anakwenda kumfunga Prison, wala hilo shaka halina. Kwa upe na Prison anakwenda kumfunga Singida, maisha yaende.
na Prison, unamaanisha ni familia.
Ana do. Ushacheza mchezo.
Hatari hayo mambo.
Yes. Huo ndio kweli. Hakuna mtu ambaye anafanyaje? No kataa. Lakini kikubwa lazima niseme tuombee dua timu yetu. Waende wakapambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Asante Kisugu.
Asante sana.
Oi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba ambaye tumezungumza naye mambo mengi zaidi. Ukitazama tumezungumzia naye kuhusiana na hili sakata linalozungumzwa la FIFA kutua Tanzania kwa ajili ya kufanyia uchunguzi TFF kwa mambo mengi ambayo yanaendelea, na ametupa kwamba ni uhakika 96% baada ya yeye kufuatilia hili sakata kwamba mambo ndivyo yalivyo. Kikubwa ni kuombea hili jambo lisiende kuleta madhara kwenye ligi yetu hapa Tanzania. Lakini pia tumezungumza naye kama kuna moto ambao unasikika ndani ya Simba, lakini mambo yako vizuri na wao wanasimama na barua ya tarehe 12 ndio msimamo wa klabu kuelekea tarehe 25 ya Kariakoo Derby ambayo imepangwa upya. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior pamoja na Lobi mwenyewe. Asante.